Na kupesti na kudai.
Unidai.
Kwa hiyo
Hatudaiani, tupate habari.
tupate habari kamili.
Oh, muji. No. Habari ya siku mingi Mjoti. Oh. Habari ya siku nyingi bwana Mjoti.
Niambie Mkongo. Unajua toka kule naona nywele nini zile na
Njoo mimi niko nakaa mtaa huu wa Sinza. Hiyo Sinza yote ukiuliza hapa Mkongomani yuko hapa, Mkongo anakaa hapo.
ni nakujua Mkongo masimo na nywele.
Njoo mimi mwenyewe niko huku mtaani. Sasa Mjoti vile ukija kwa Kongo, Kongo yote kwa anajua Joti.
Kongo mani niambie.
Yaani mpaka nimerudi vile mkubwa mzee wangu mwenyewe hapa ananiuliza unamjua Joti?
Unajua.
Sasa namjua Joti. Kama Joti ni kadogo huko mtundu sana.
Hata sikiliza, wewe ndio unafahamika sana. Unajua wapi umehamia Tanzania si kitambo?
Sana niko hapa napiga.
Long time we.
Mimi niko hapa napiga kama muziki. Tunapiga sisi malumba.
Toka nzira na nakumbuka nyimbo yako moja ile ya nani acha ile nani kuna ile jela jela ile kitambo.
Mimi niko napiga nyingi. Mimi niko napiga mbali. Ila sasa siku hiyo niko napiga ile ndio kwa ukienda kwa hall hakuna mtu mwingine hako anaweza piga masongi mengi kama ndio Mkongo tu.
Mimi nakujua na alafu mwanangu mimi nakukubali nyimbo zako. Unajua kuna wabongo, unajua kuna wabongo.
Mimi najua mimi niko najua kupanga vile nikiba.
Nipe ile zamani, nipe ile zamani kwanza.
Na siku hizo mimi niko kwa Kongo napiga mabesi ya Kikongo. Moto pama na ngai ya moto na ngai alebina sopona nerebina sata. Mimi niko vizuri. Unaona vile?
Bro, Mkongo juu Mkongo unaimba wewe.
Njoo nikwambie vile Koffi Olomide mwenyewe ako ananifuata mimi niko nikapiga kwa bendi yake.
Wewe.
Koffi Olomide.
Sasa mbona umekuja huku Tanzania sasa?
Jibe Mpiana ako ananililia kila siku ananitelefoni Jibe Mpiana anataka niende Paris.
We. We.
Lakini mimi niko kwa Kinshasa nikasema nakuja kwa Bongo.
Unakuja kwa Bongo. Ila long time uko hapa Bongo, unajua muda mrefu.
Nimefurahi sana. Sasa Mjoti, unajua Mjoti mimi niko naenda kwa mazoezi. Sasa tutaonana tena siku nyingine Mjoti.
Unakuja bla sikiza basi, mbona haraka brother?
Asante sana bwana Mjoti. Niko nakwenda kwa mazoezi.
Nimekuona nikasema ndio wewe, ndo najiuliza ule.
Niko naenda kwa mazoezi asante sana.
Sasa brother, kuna kitu fulani nataka kukuuliza.
Bwana Mjoti kwa kweli mnafurahisha sana. Unajua Mjoti vile mko mnafanya vizuri. Na sisi wa Kongo tukipiga nyimbo yetu inakuwa ya tofauti kwa jinsi sisi tunajua kujipanga.
Mnajua kutunga.
Tunajua kutunga, tunajua kujipanga. Masebe yetu yani halafu tunacheza.
Mnaandika mistari, misebeni ya maana.
Sisi kwa muziki yetu hakuna mambo ya kama muziki wa Tanzania vile watu wako wanacheza kizembezembe. Sisi kama ni mauno unatomboka. Yani vile ni vizuri.
Hata hapo nakwambia mimi blaza kwenye miundo mimi hata mimi umelemaza.
Asante sana. Asante sana bwana Mungu.
Unajua hata mwenyewe mimi mzima nakufuataga wewe unajua.
Uko kumbe ni mshabiki wangu mnyuma.
Mimi mzima ile miuno mimi mtamu.
Mjoti kumbe umetecha. Asante sana bwana Mjoti.
Sasa blaza unajua blaza mimi nakufuatilia toka mwaka 1999 nakufuatilia.
Bye. Bwana Mjoti. Asante sana bwana Mjoti. Njoo nimekuja Tanzania.
Bro unajua kuimba.
Sasa mimi njoo
Bro unajua kutunga mistari. Bro mpaka watu mpaka kuna mabendi mengine ya Kikongo ametoka.
nenge nini Joti, nenge nini Joti, nenge nini Joti.
Nini?
Mimi niko natomboka.
Hiyo na maana gani? Hiyo na maana gani tengene?
Yaani niseme jambo gani Joti? Mimi ni mtu. Asante bwana Mjoti, baadaye asante. Tunaonana tena baadaye.
Mkongo man, sikiza Mkongo man.
Joti. Mjoti.
Nakwambia na mimi na story yako unajua. Kuna nyimbo ulitunga, uliumiza kichwa sana.
Mimi niko napiga mabesi. Nyimbo gani hiyo?
Kuna nyimbo moja. Wewe nakwambia unaweza kaona nani?
Basi wewe acha wewe ujifurahishe kusikiliza manyimbo.
Si kwanza. Kwa nyimbo.
Mimi napiga manyimbo mbalimbali.
Kuna nyimbo hii ndugu yangu.
Wewe unataka nyimbo. Mimi naanza kukuimbia. Acha mambo ya redio. Weka maredio yako. Weka mambo ya maredio yako.
Mimi natembea na kumbukumbu yako ninavyokupenda.
Mimi wacha nikupigie mango. Mimi niko naweza kuimba live. Mimi niko naweza kuimba live. Mimi sitaki mambo ya yoyo kama hawa watu wa Tanzania kwa mimi natoka na manyimbo.
Una peke yako unatunga. Peke yako unatunga. Malili sikia nini unafikiria nini?
Acha kuonesha vile nimeandika ingine kwa mfuko wangu.
Acha kuandika.
Naenda kwa mazoezi sasa.
Acha hiyo.
Njoo niko naenda kwa mazoezi kwa sasa.
Blaza kuna nyimbo moja ulitoa mwaka nakumbuka mwaka 2002.
Yo, 2008 mimi niko natoa minyimbo, 2009 natoa minyimbo, 2010 natoa minyimbo, 11 natoa.
2008. Sasa
Kila mwaka lazima nipige manyimbo.
na unafikiria mwenyewe unatunga.
Natunga mwenyewe, natunga mwenyewe.
Unaumiza kichwa mwenyewe.
Mimi sifanyi miziki ya photocopy. Mimi niko natunga mwenyewe manyimbo.
Sasa Mkongo wewe nyimbo zako unatungiwa au unatunga mwenyewe kidogo?
No, natunga mwenyewe nyimbo yote naandika mimi mwenyewe. Niko mimi na vijana wangu tunatunga manyimbo mapya.
We. Basi nakumbuka nyimbo yako ya kitambo sasa hii hapa.
Ni ya kwangu mwenyewe.
Hii ya kwako wewe. Sio umeimba nimesikia sauti yako mle.
Jema, jema, jema.
Sasa hapo ndio nini?
Ayo.
Ayo. FM Academia, wazee wangu wa Suma. FM Academia, wazee wangu wa Suma. FM Academia, ni wazee wangu wa Suma.
Kiuno kiuno kiuno.
FM Academia, ni wazee wangu wa Suma.
Hapo.
Alegwa Suma, wazee wangu wa Suma.
Mimi nakufuatilia.
Sasa njoo mtoto, mimi niko naenda kwa mazoezi bwana, tutaonana tena baadaye.
Ah, blaza, subiri kwanza. Blaza kwanza. Ah, subiri kwanza blaza.
Tutaonana tena baadaye. Hii nyimbo nimetunga mwenyewe.
Blaza mimi kwambia hivi kitu kimoja naweza kusifia. Blaza, kwa jinsi nyimbo hii ninavyoijua mimi, jinsi ilivyokamata Tanzania nzima. Yaani ina maana wewe ulitulia studio, umetunga mwenyewe mpaka toni za muziki.
Mimi niko natengeneza nyimbo hivi. Mimi natengeneza. Alafu mtoto hujajua kitu. Mimi niko nikitulia kuandika kinyimbo. Mimi sikunywi pombe, mimi sikunywi bia.
Unatunga.
Mimi niko natunga manyimbo kitu cha peke yake.
Afu sasa kuna acha nyimbo yote mwaka 2008 kuna nyimbo nimeisikia. Sasa sio wale sio ni Wakongo wale, yani acha wewe umeimba Kikongo.
Sisi ndio Wakongo wenyewe hapa, hamna Mkongo mwingine. Hao Wakongo wengine wote wa vijijini, si wa Kinshasa wenyewe.
Sasa mimi nataka nijue mbona wale wameelekea nyimbo yao, mbona yani nyimbo yao hujui? Kwanza.
Nani huyo?
Acha hii ya kwenu.
Hivi.
Sikia hii, sikia hii. Hao wengine. Huyu toka 2002. Hivyo hivyo. Unaona? Kama kakuiga eh?
Hebu nisikie kwanza.
Unaona? Huyu naye, huyu wa muda naye. Unaona? Unaona? Atusikilize. Alafu anasema vile ngwa. Su. Unaona? Vile vile.
Oh.
Unaona? Vile vile yani.
Hebu ngoja.
Unaona?
Ya njoo, unajua njoo sikia.
Asia. Blaza, blaza, naomba nisikize mimi sasa.
Ya unajua mjoti. Sikia mjoti.
Hii nyimbo sikize kwanza.
Acha mjoti nisikie.
Nisikize kwanza.
Njoo nisikize mimi mko.
Nisikize si blaza, mimi nashindana.
Mimi ndio najua Kikongo. Mimi ndio najua Kikongo chenyewe. Mimi najua Kikongo chenyewe.
Hawa hapa hawa. Huyu baba mimi namjua. Huyu baba ni JB Mpiana.
Huyo hiyo nyimbo ndio jipya.
JB Mpiana Huyu JB Mpiana
Ndio vile kaombe ananipigia masimu. Ananipigia masimu mimi vile niende kwa benchi.
mimi nafuatilia kwa sababu nawapenda. Unajua mimi sijui Kikongo kabisa.
Ya mimi
Ila nafuatilia mbona toni yao, biti, drums zinapopigwa, mbona kazi zinafanana na nyinyi mnaoimba?
njoo vile na njoo tusikie njoo. Njia ya muziki iko ni moja. Unajua njia ya kuimba ni vile moja.
Ehe. Na uigaji ni ule ule.
Ana mbiti wenyewe ule unaona anapiga ga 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 ba njoo vile vile.
Wo. Mpaka uimbaji kwa sababu hiki kicho lugha ile mimi sijui. Lakini mbona vile vile ngwa so ma, yani vile vile kama nyinyi.
Ya mjoti eza sa vile mujibea vile alikuja kwa TZ akasikia sio tumepiga hicho kibao.
Kwa hiyo yeye wa mwaka 2002 kakuigia mwaka 2008.
Hivi kwa ametamani naye.
Yaani yeye wa 2000 kwa sababu ya long time unajua toka 2002 kakuigia 2008.
Sasa mjoti unajua vile mjoti hapana mjoti asante bwana mjoti.
Hii nyimbo mtoka 2008 kwa 2009. Na huyu kwake atoka 2002. Ah, brother nisikilize. Aibu.
Unajua vile
Ah, sikiza hii ya wao. Yeye. Wazee wangu asuma, unaona?
Eza hiyo ndio ya hiyo ndio ya GPM mwenyewe.
Ah, brother niangalie usoni, niangalie usoni. Niangalie usoni.
Sasa njoo vile nasema mjoti wewe unajua
Brother sikiza, hapo umekopi na kupaste. Hamna kazi ulifanya.
na mjoti njia ya muziki ndio iko moja.
Si jamani hao wameimba.
Si ndio njia ya muziki ni moja.
Hao long time 2002, nyinyi 2008. Blow hapo sikiza.
Bana mjoti, bana mjoti asante bwana mjoti.
Brother sikiza, sikiza brother sikiza basi.
Bwana mjoti asante bwana. Mimi naona bwana mjoti.
Hata tusindane. Brother hii umekopi na kupaste.
Njoo hapana. Hapana mjoti, naona vile unanipandilia kichwani bwana mjoti, asante sana bwana mjoti.
Hamna kazi ulifanya. Ah, brother hii umekopi na hii umekopi na kupaste.
Sasa hata kule kwetu Kongo kwanza hawakupendi sasa. Hata kule Mkongo sasa hawakupendi.
Hiyo brother sikiza.
Vile nakwambia, sio maana nakwambia hata Kongo hawakupendi. Tena hawakupendi.
Ndio sasa brother kikweli umekopi, hii umekopi na kupaste.
Bana.
Hamna kazi yote ulifanya.
Sababu mjoti, sikia mjoti.
Hujatunga mistari, hujatunga biti, hujaingia studio, umehamisha tu kwa sababu sasa tujui Kikongo.
Mjoti. Sikia mjoti.
Umeiga nyimbo.
Mjoti sikia nakwambia kitu.
Ndio una
Vile wewe unavyotomboka maneno yako mengi. Watu wako wanasikia, watu wako wanasikia maneno yako.
unajua kuna watu hawajui wewe hizi nyimbo unazitoa wapi?
Kwa nini?
Watu wanasema ukaza unatunga kichwa unaumiza kichwa.
Njoo maana vile nakwambia, njia ya muziki iko moja. Kwa nini hautakuelewa? Sio hiyo.
Wapi nje muziki kwa moja namna hii bwana, mpaka biti mpaka toni blaza.
Sasa nakwambia, sikia, sikia mtoto nakwambia kule Kongo hawakupendi.
Ah, sawa nipende lakini nyimbo hiyo umekopi na kupaste brother.
Hawakupendi tena Kongo.
Brother wewe unaiga nyimbo copyright kazi vile vile. Ufanye kazi yoyote sasa brother unatunga nyimbo.
Njoo Kongo hawakupendi.
Sasa ndo mtunzi wewe.
Hawakupendi Kongo nzima.
Wewe mwenyewe unajiita mtunzi.
Vile Kongo hawakupendi ni vile maneno yako nakwambia.
Brother unajiita mtunzi.
Unajua vile watu wako wanakupenda sana mjoti sikia. Vile nimekwambia mara kwanza watu wako wanakupenda kwa sababu ya sasa hawakupendi watu wa Kongo.
Unajiita mtunzi, mwenyewe ndo mtunzi. Sasa ndo unaumiza kichwa hivi msanii.
Vile Kongo hawakubaliki tena.
Msanii umiza kichwa brother, hapo umekopi na kupaste.
Basi nenda fanya mambo yako mjoti. Fanya biashara zako.
Sawa ndio, lakini hapo umekopi na kupaste.
Asante.
Hujaumiza kichwa nini?
Sawa bwana mjoti.
Msanii umiza kichwa, tunga mistari.
Fanya business zako.
Ndio nyinyi mnachukua tuzo kijinga jinga hivi hivi, hamna lolote la maana.
Fanya business zako.
Mkongo, unatuchanganya kwa lugha zenu tatatu jui. Kumbe umeiga nyimbo mpaka beat si hapo ya wawe.
Unaona?
Mjoto sipendi maneno, umesikia Mjoto? Sipendi maneno na sipendi maneno.
Sikia hapa, sio mimi. Sikia.
Sipendi manenge nini?
Tunafanya kama watoto dogo, si ndio?
Mjoto sipendi maneno na sipendi maneno na
Tunafanya kama watoto dogo. Sivyo, ublaza ndapende wewe Mkongo ndugu yangu utungi. Sasa mnajua sisi hatujui Kiswahili, tunajua Kikongo. Mnachukua nyimbo mnahamisha tu, mnatudanganya.
Mjoto. Nitaweza kukufanya sasa mtaalamu.
Ah, mimi nakwambia kweli, mimi nakueleza kweli.
Mjoto tuheshimiane. Vile kwanza Mkongo mzima hakupendi. Hawakutaki Mkongo yote.
Ah, sio kutaka, inaweza hata tukutake sababu unaiba nyimbo. Utungi chochote. Sasa nyimbo umechukua nzima nzima umeweka huko ndio unatunga nyimbo. Blaza umekopi na kupesti. Blaza amekopi na kupesti, amekopi na kupesti, yani kachukua nyimbo nzima nzima. Jamani mimi hizi ndio nyimbo za kuwasikiza wenyewe sasa wenyewe wa Kongo. Ah, wazee watu wanachukua nyimbo wanahamisha, mtu anakopi na kupesti kila line sivyo. Blaza amekopi na kupesti, hauna kitu. Wewe sio mtunzi, wewe sio mwimbaji, mnaiba nyimbo tu mnakopi kopi ovyo ovyo. Blaza mwizi kweli ajabu. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Umekopi na kupesti. Kwisha.
Le grand magicien de l'éphémère.